Naitwa Lucas Doto Shiguni, ni mfamasia katika hospitali ya Kanda Bugando, idara ya pharmacy, kitengo cha kuchanganya na kuandaa madawa, kitaalamu kinaitwa compounding unit. Nitazungumzia baadhi ya kazi ambazo tunazifanya kwenye kitengo hiki. Mojawapo ni uandaaji wa dawa ambazo dozi yake hauwezi kuipata kwa urahisi kwa kukata vidonge. Mfano, nitatolea mfano hapa. Dawa kidonge chake kina ujazo wa miligramu 40, lakini mgonjwa wetu ameandikiwa apewe miligramu 17 au miligramu 7. Sasa katika kugawa kidonge kile kwenye sehemu nne hauwezi kupata 17 au 7. Hivyo inatuhitaji kuandaa kwa kufanya hesabu za kisayansi ili tuweze kumwandalia dawa katika mfumo tofauti na kidonge, mfano mfumo wa syrup. Kwa hiyo kuna hesabu wataalamu wanafanya na kupata jumla ya kiasi cha dawa ambacho anahitaji kutumia mgonjwa kwa siku kadhaa kadiri ya daktari alivyomwandikia. Halafu baada ya hapo zoezi linafuata la uandaaji dawa kwa kuzichanganya na kupata dawa ikiwa katika mfumo wa syrup, na inakuwa rahisi kuipewa mgonjwa wetu kwa muda sahihi na kwa kipimo sahihi. Nitazungumzia tena baadhi ya dawa ambazo tunaziandaa katika kitengo cha kuandaa na kuchanganya madawa, compounding unit, ambazo kwa wingi wake ni dawa hizi zinazowasaidia wagonjwa wenye shida ya moyo. Watoto ambao wanazaliwa na shida kwenye moyo wanahitaji hizi dawa, na mojawapo ni dawa inaitwa furosemide. Hii inawasaidia watoto ambao wamezaliwa na shida ya moyo wakiwa wanasubiri ama baadaye wafanyiwe operation kwa ajili ya kurekebisha hiyo shida, ama shida zingine kutokana na wataalamu, madaktari wataalamu wa moyo, shida zingine zinajirekebisha zenyewe, lakini kwa umri huo ambao wametoka kuzaliwa huwa wanaendelea kutumia dawa, wanakuhudhuria kliniki wakifuatiliwa hali zao za afya ya moyo na maamuzi zaidi yanakuwa yanachukuliwa kulingana na hali mgonjwa anavyoendelea. Dawa nyingine inaitwa spironolactone. Hii nayo tunaiandaa katika kitengo cha compounding pamoja na captopril. Hizi zote wanatumia watoto ambao wamezaliwa wakiwa na shida ya moyo. Lakini pia kuna baadhi ya watoto wanazaliwa wakiwa na shida kwenye damu, wanakuwa na ugonjwa unaitwa sickle cell. Wanatumia dawa inaitwa hydroxyurea. Dawa hii tunaiandaa hapa kwetu katika kipimo ambacho daktari amemwandikia, yani dozi, na unakuta kwamba hii dawa iko katika mfumo wa capsules. Sasa hauwezi kukata kwa ajili ya kupata kiwango cha alichoandika daktari, inabidi tuiandae katika mfumo wa syrup ili kuweza kupata usahihi wa dozi atakayokuwa anaipewa mgonjwa. Faida ya kazi hii tunayoifanya ni kwamba hizi dawa zinaweza kupatikana sasa kwa wagonjwa wetu hapa hapa hospitalini, kwa sababu dawa hizi formulation zake hazipatikani viwandani. Kwa hiyo tunairahisishia hospitali kuweza kuwahudumia wagonjwa wake kwa kutumia hizi dawa, na kwamba kunakuwa tena hakuna usumbufu ule wa kuzitafuta kutoka viwandani, kwa sababu suppliers au wenye viwanda wana mifumo yao ya kutengeneza dawa ambayo wakati mwingine haipatikani katika dozi iliyoandikwa na daktari. Kwa hiyo sasa inabidi wafamasia watumie ujuzi wao na elimu yao kuweza kuandaa hizo dawa, na kitengo ambacho kinahusika na hizi kazi ni kitengo cha compounding unit. Kwa kumalizia, napenda nielezee umuhimu wa kitengo cha compounding kwa hospitali yetu na kwa wananchi kwa ujumla. Kwa wananchi, kitengo hiki kinarahisisha upatikanaji wa dawa ambazo kama nilivyosema awali hauwezi kuzipata katika mfumo wa kidonge kulingana na dozi ilivyoandikwa kutoka kwa daktari. Inabidi ifanyiwe utaalamu wa kisayansi ya famasia kuweza kupata dawa hiyo, na inawezekana na kwamba zinaandaliwa hapa. Kwa hiyo inaweza kuandaliwa na mgonjwa akaipata. Huu ndio umuhimu wake kwa mgonjwa, kwamba tunawezesha mgonjwa aweze kupata hiyo dawa hapa hapa. Lakini kwa hospitali tunaisaidia hospitali iweze kutoa huduma kwa huyo mgonjwa, kwa sababu formulation yake hiyo dawa haitengenezeki kiwandani.
Ila inatengenezeka kisayansi kwa kufanya hesabu kwa kupitia hiki kitengo cha compounding unit. Hivyo basi nawakaribisha wananchi wa kanda ya Ziwa na wananchi wa sehemu zingine kufika hospitalini hapa Bugando kwa ajili ya kupata huduma, na kwamba dawa zitapatikana, hata dawa ambayo haipatikani katika mfumo wa kutengenezwa toka kiwandani, bado wafamasia waliopo hapa na wataalamu wa dawa waliopo hapa wanaweza kuiandaa hiyo dawa kwa kupitia kitengo cha compounding unit. Asanteni sana na karibuni sana.